Gilly Bonny Online TV.
Ni uwajibikaji. Ninapoongea na baraza la wafanyakazi, sina budi kusisitiza jambo hili la uwajibikaji. Uwajibikaji katika maeneo mbalimbali, uwajibikaji katika kuangalia katika rasilimali tulizonazo, uwajibikaji katika masuala mbalimbali ya kibajeti, uwajibikaji katika maeneo mbalimbali ya kuwahudumia wananchi. Na tunapowajibika zaidi, maana yake tunalenga kitu cha tatu ambacho ni muhimu pia nikakisema. Tunalenga kupata matokeo. Kupata matokeo katika yale yote tuliyoyalenga, kupata matokeo katika kesi mbalimbali ambazo tumekwenda kuzisimamia mahakamani, lakini kupata matokeo ya fedha, value for money, katika yale ambayo tulikuwa tumeyapanga na tumetenga rasilimali fedha kwa ajili ya mambo hayo. Sasa usipojipima kwa matokeo unapata shida. Daktari pale ni mchumi, ninaamini kwamba katika mipango yako ambayo umeiweka, uliweka mipango pia ambayo ina kiashiria cha matokeo. Bila kuwa na kiashiria hicho, unajikuta kwamba sasa unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, unarudi nyumbani umechoka, unarudi nyumbani ukisikiliza mwili uko katika hali tata, lakini ukijiuliza sasa kilitokea nini katika siku nzima, unajikuta kwamba huoni matokeo ya kazi zako na jasho lako ambalo ulilitoa katika kutekeleza majukumu mbalimbali yaliyopo. Kwa hiyo jambo la tatu la msingi ni lazima tufanye kazi kwa nia ya kupata matokeo. Lakini jambo la nne na la msingi ni kujitathmini. Mnapokaa katika vikao kama hivi, tunaamini kabisa kwamba mnafanya kazi kubwa ya kutathmini kule mlikotoka mwaka jana, mlioyapanga kuyatekeleza, mlipofikia na matokeo hayo ambayo nimeyazungumza, kuona kama kweli mnakwenda katika ile barabara ambayo inaendana na matakwa yenu na matakwa ya nchi kwa ujumla, lakini na malengo pia ya taifa na malengo ya kwenu ambayo mlikuwa mmejiwekea. Kwa hiyo kama baraza na mwenyekiti upo, ni lazima pia muwe mnajitathmini mara kwa mara. Lakini jambo la tano la msingi ni uadilifu. Uadilifu. Hatuwezi kufanya kazi bila uadilifu. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana kama uadilifu unapoendelea kushuka. Lakini katika kipindi ambacho mimi nimekuwa katibu mkuu katika wizara hii, nimeona uadilifu unapanda. Kiwango cha uadilifu kinaendelea kuwa kikubwa sana, na watumishi wanaendelea kuwa na yale maadili ambayo tunayazungumza kila siku, ambayo ndiyo yanayolengwa katika uadilifu huu tunaozungumza. Sasa uadilifu unapokuwa umepanda na unapokuwepo katika mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kama taasisi, tunayafanya kama wizara, tunayafanya kama taifa, basi matokeo huwa yanaendelea kuwa makubwa. Hata pale unapokwama, moyo wako unakuwa unaridhika tu kwamba nimekwama, sio kwa sababu ya kukosa uadilifu au kukosa vitu fulani fulani ambavyo ni vya msingi, lakini nimekwama kwa sababu mbalimbali ambazo ziko labda nje ya uwezo wako. Lakini pia ninapozungumza na baraza la wafanyakazi, ni lazima nisisitize jambo lingine la sita, maadili. Maadili na uadilifu ni vitu vinavyokwenda sambamba, lakini ni vitu pia vinavyojitegemea. Maadili yanakusaidia kama mwanadamu, lakini maadili yanakusaidia pia kama mtumishi. Yakiungana na uadilifu, basi mara nyingi huwa unapata tija na maendeleo katika maeneo yako ambayo unayafanyia kazi. Mimi nikiwa kama katibu mkuu, kazi yangu kubwa ni kusimamia maadili katika sekta yangu. Na hivyo ni lazima nisisitize maadili katika taasisi, maadili katika utendaji kazi, ili kuhakikisha kwamba tunapata tija na faida katika maeneo hayo. Lakini kuna miiko pia. Miiko ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali huenda inatofautiana kidogo na miiko ya wakili binafsi, wakili wa kujitegemea. Miiko yako inatawala, miiko inayotawala katika ofisi hii ni miiko ile ambayo inazungumzia masuala ya kuihudumia serikali, lakini pia kuhudumia wananchi. Kwa sababu katika kuendesha hizi kesi hizi tunaendesha pia kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, si kwa ajili tu ya kuisaidia serikali peke yake. Kwa sababu tunasema serikali kazi yake ni kutenda haki.
Na miiko hii ya kutenda haki inamgusa hata mwananchi wa kawaida, na kama haki iko kwa upande wa yule mwananchi wa kawaida, basi mwiko mmojawapo ni kuhakikisha kwamba basi haki yake aipate, kwa sababu tunawajibika pia kuwasaidia wananchi wetu ili tuweze kwenda kwa namna ambayo inajenga na inajenga ule umoja wa kitaifa, lakini inajenga pia umoja na mshikamano katika tasnia yetu hii ya sheria. Lakini tuko serikalini na serikali nayo ina siasa zake. Tuko serikalini na serikali nayo ina siasa zake. Kwa napopata fursa ya kuongea na watumishi, lakini kuongea hasa na baraza la wafanyakazi, ina maana ni lazima niongelee masuala hayo pia, kwamba tunatekeleza siasa za chama chetu tawala, tunatekeleza mipango, ilani ya chama iliyowekwa, tunatekeleza maagizo yanayotolewa na viongozi wetu wa kitaifa katika ngazi mbalimbali, na serikali hii inaongozwa na chama ambacho kipo madarakani. Chama hicho kimeweka malengo yake, kimeweka siasa yake, na siasa ile ni lazima itekelezwe kwa kiwango kizuri, kwa kiwango kinachostahili, ili tuweze kufikia malengo yetu ya kitaifa na kupata yale maendeleo ambayo tumeyapanga kuyapata katika kipindi cha tulichojiwekea ambacho ni kipindi cha miaka 5 tangu serikali ingie madarakani. Lakini katika hizi siasa kuna jambo kubwa na la msingi ni kusikiliza na kuwahudumia wananchi. Kusikiliza na kuwahudumia wananchi. Katika ziara zetu tunapotembea katika mikoa, na Solicitor General naamini hata nao unapotembea mikoani na deputy wako, mnakuta wananchi wana malalamiko. Na sisi katika serikali tuliamua kuweka mfumo, utaratibu wa kutoa msaada wa kisheria. Tunaamini kwamba mawakili wa serikali walioko katika sehemu mbalimbali za mikoa yetu nao pia wanawajibika kutoa misaada ya aina hiyo.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena.
Na
Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde.
4
Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50.
8
Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60.
0.
Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.